Amka, jivike nguvu zako, upewe haki yako. Amka, jivike nguvu zako, upewe haki yako. Tutatanguliwa na maandiko machache kwenye kitabu cha Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Amka, amka, jivike nguvu zako. Alafu anasema ukapate kupewa haki yako. Iko haki ambayo ni haki ya kwako, lakini kwa sababu haujaamka, adui anachokifanya anaikalia haki iliyo ya kwako, ambayo ni lazima iliyo kuu ya kwamba wewe ukaipate hiyo haki iliyo ya kwako, na haiwezi ikaja mpaka pale utakapoamka. Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Lakini pia Isaya 43. Isaya 43, tutanguliwe na msingi wa maandiko. Isaya 43, 51, mstari 52, mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema amka nguvu zako ewe Sayuni. Nilifundisha juzi nikasema Sayuni zamani za Agano la Kale, Sayuni ilikuwa ni mji. Ni mji ambao Daudi alipigana vita. Alipigana vita yaliyokuwa yanamzunguka katika nchi zilikuwa zimzunguka katika nchi za jirani. Wakati anapigana vile vita katika nchi ya Samaria, Nebukadneza alileta majeshi yakaja yakaitoa Yerusalemu, watu wote walikuwa wanaishi pale, wakatoa watu wa Yuda wakawapeleka utumwani. Alafu akaenda akachukua watu wa utumwani wa kwake wa nchi ile ya Babiloni akawaleta katika nchi ya Israeli. Walipokuja pale wakakuta yamebakia masalia ya watu ambao walikuwa ni wadhaifu, ambao hawakuweza kuchukuliwa na Nebukadneza kupelekwa vitani, maana hawakuwa na uwezo wa kifedha wala hawakuwa na nguvu za kwenda kupigana vita, wakaachwa. Wale watu ndio wakawa wenyeji wa kuwapokea wale wanaotoka nchi za wageni kuja kwao. Na maandiko anasema wakaja wakazaa nao. Hapo ndiko walikotokea watu wanaitwa Wasamaria, na wakatawala ule mji. Baadaye Daudi alipotawazwa akawa na nguvu, akaenda akapigana vita na wale watu, akatoa baadhi ya miji iliyokuwepo pale. Alipoteka ule mji akajenga mji ambao anasema ni mji wa Daudi, Sayuni ya Bwana. Mungu anazungumza na wewe, anasema amka, amka ewe Sayuni, mji wa Mungu, ambao kwa Agano Jipya mji wa Mungu ni wewe na mimi. Na Mungu anakutaka wewe na mimi uamke ili ufike mahali upate haki ambayo hiyo unaitafuta. Anasema jivike mavazi yako mazuri, ewe Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Alafu anazungumza mstari wa pili, anasema jikung'ute mavumbi uondoke uketi, e Yerusalemu uliyefungwa, jifungulie vifungo vya shingoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni agizo la kimamlaka kutoka rohoni kwa ajili ya kila mmoja ambao amekubali ya kwamba yeye ni mji wa Mungu. Mungu anapoangalia anaona mtu huyu amelala, anaona mtu huyu kuna vitu vimekufa, na mtu huyu ana haki ya kuvipata, lakini ili avipate lazima nimpelekee mbiu ya kwamba ana haki ya kupata, lakini shida yake ni kwamba hataki kuamka.
Haleluya. Kanisa la leo halitaki kuamka. Kanisa la leo halitaki kuomba. Kanisa la leo linahitaji kusaidika. Kanisa la leo halitaki kujitia nguvu. Kama kanisa la kwanza lingekuwa hivi kama la leo, maana yake tusingepata huu wokovu. Watu waliamka. Watu waliacha vitanda. Watu walitoa mali zao kwa Mungu. Mungu akaanza kuwapa furaha ya kicheko kwenye hii dunia. Mwisho wa siku wakaleta injili kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tatu. Haleluya. Maandiko anasema akaenda mbele kidogo, akaamua kukaa usiku, akapumzika pale, familia yake ikiwa imeshatangulia. Maandiko anasema akiwa yuko pale, ghafla akamwona mtu akimtokea mbele yake kama malaika. Haleluya. Mtu akamtokea ghafla mbele yake kama malaika. Sema ghafla mbele yangu. Ghafla mbele yangu kama malaika. Alipotokea, maandiko anasema alipoinua macho yake akamwona, akawahi kumkumbatia, maana anajua nina dhiki nyingi, pamoja na kwamba na hela. Anasema akang'ang'ana, akang'ang'ana. Yesu anasema hamjaweza kukaa nami hata saa moja. Akang'ang'ana na Yesu. Yesu nibariki. Umesema nieleze haki yangu, nipewe haki, nieleze hoja, nipewe haki. Yesu nibariki. Yesu nibariki. Akaacha kula nibariki. Akaacha kuvaa vizuri nibariki. Akaacha mafuta ya thamani nibariki. Akaacha kusuka vizuri nibariki. Akaacha viatu nibariki. Akaanza nibariki. Akaanza nibariki. Anapolia ulimwengu wa kiroho ukafunguka. Haleluya. Nasema mbingu zikafunguka, malaika akatamka. Alikuwa amenyamaza. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Zekaria. Kitabu cha Zekaria. Ninachokiongelea hapa ni kuamka kutoka kwenye roho ya mauti na kufufuka katika Mungu. Na kuna mauti ya aina tatu, lakini moja imebeba vyote. Kuna mauti ya kiroho ambayo imebeba asili ya mauti za kimazingira, lakini pia imebeba asili ya mauti ya kimwili. Mauti ya kiroho. Mtu mwenye mauti au mtu aliyekufa rohoni hawezi akatii agizo la kimungu. Na kwa sababu hatii agizo la kimungu, ulimwengu wa kiroho unakuwa na haki ya kusimama, kwa sababu tayari hajatii agizo. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho unakuwa na haki ya kusimama na kushindana nayo. Hata kama ukiomba, utaomba maombi 1000, lakini katika 1000 unajibiwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria sura yake ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Na yule malaika aliyesema na mimi baadaye akanijia tena mara ya pili. Na aliponijia akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Na aliponiamsha akaniambia, unaona nini? Alafu mimi nikasema, nimeona natazama kinara cha taa ya dhahabu tupu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokubali kuamka, hicho kinara kinachowaka cha dhahabu utaona. Utaona kama kioo, lakini kutoboa kioo uchukue kilichoko ndani utakichukua. Kwa sababu unachokiona kwenye kioo sio original. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuwa unaangalia kila siku, lakini usipofufuka katika hali ya kutii hautaona. Maandiko yanasema Zekaria alilala. Alipokea wokovu mara ya kwanza kwa furaha.
Baadaye katika mazingira magumu akajikuta amekuwa ni mtu wa kuzoelea mazingira. Anaenda kanisani, anaombewa, anaenda. Amezoea mazingira. Na huku bado anasema Mungu nitendee. Mungu alipomwangalia akaona kwamba nakutendeaje? Lakini tayari umelala. Nataka mtu anayeamka niende naye. Maana Mungu asili yake ni Mungu wa kutembea. Ukienda Amerika, nimesema juzi, unamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukiondoka hapa ukienda Mozambiki unamkuta. Ukiondoka hapa ukienda Antananarivo unamkuta. Yaani yeye duniani kote yupo. Ndio maana alikuwa anasema ni Mungu aliye juu akaijua mawingu, anakaa kwenye mbingu za kiroho. Haleluya. Lakini nataka mtu aliyetembea naye. Unatembeaje naye? Unatembea na Mungu kwa njia ya utii. Kama hauna utii utaona kwa kioo, lakini original hautaipata. Bwana Yesu asifiwe. Akaniamsha kama mtu anavyoamshwa usingizini. Alafu ananiuliza unaona nini? Nilipoamka kwenye usingizi sasa nikaona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuamshe kwenye usingizi uanze kuona. Yako mambo ambayo yamezuiliwa huwezi kuyaona kwa sababu tayari kwenye Mungu wako kuna roho ya kifo imekandamiza. Hata kama unatamani kufanya uwezi, lakini utakapoamka utaanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiamka utaanza kufanya. Lakini usipoamka ndugu yangu utaona katika kioo. Haleluya. Sura 17. Mathayo 17. Mstari wake ule wa tasoma mstari wa 22 mpaka wa 24. 22 anasema nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakisema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Petro akajibu akasema, anatoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa maana wao kwa wana wao au kwa wageni? Naye akasema naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana tuko huru. Lakini